Je, wafahamu kama Zuchu alienda kutambulishwa na kusalimia kwa ndugu wa mume? Nikisema ndugu wa mume najua kwako unamfahamu, unawafahamu ama unakumbuka tu wakina Mama Dangote, wakina Esma na watu wengine kama hao ambao umewazoea. Lakini kuna ndugu wengine wa upande wa baba wa Diamond Platnumz ambaye marehemu Mzee Salim Nyange. Unaelewa kule anapoishi ni Morogoro. Kwa hiyo Diamond Platnumz sio Mganda tena wala sio kabila lolote ile kwa sasa. Anafahamika kama ni Mluguru kwa sababu baba yake marehemu Mzee Nyange alikuwa ni mtu wa kule Morogoro na si kule Kariakoo kama vile ambavyo watu wengi sana walipata zile stori zake Kariakoo. Bongo alikuwa tu ni katika harakati za utafutaji na kuanzisha familia, lakini mji halisi kabisa ukabila uhalisia ni kule Morogoro. Sasa kama unavyojua pia siku ya jana na hata leo, moja kati ya stori kubwa ni kule Morogoro ambapo Wasafi Bet wameenda kukiwasha Diamond Platnumz akiongozana na wasanii wake akiwemo Mbosso, Lava Lava, kuna huyu hapa Zuchu na machawa wengine kadha wa kadha. Tulitegemea kuona vitu vya tofauti sana katika hii safari, lakini sicho ambacho tumekishuhudia. Maana Zuchu alishakiri kabisa kwamba yuko single, na sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba Zuchu ana date na Diamond Platnumz. Means anaposema yuko single ina maana amebwagana na Diamond, lakini reaction yao imekuwa tofauti, na hata kwenye magari ikiwemo ile V8 walionekana kukaa pamoja kuelekea kule Morogoro, lakini pia hata kwenye gari ile Coaster walionekana pia wamekaa pamoja, kuna muda tena wamepakatana vizuri kabisa. Japokuwa kuna wengine ambao walianza kupata wasiwasi kusema hii safari itakuwaje. Sasa wengine wakafikiria pengine Zuchu hatoenda, lakini ameenda katika kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Cha kushangaza hakuweza kuperform katika jukwaa moja ama hawakuweza kuperform wote kama ambavyo tumezoea, lakini sio shida kwa kuwa tayari tumeshashuhudia huko nyuma wakibebishana ama wakikaa wote kwenye gari, kwa bila shaka mambo ni shwari. Sasa kuna hili hapa ambalo ni kubwa kuliko lililonifanya mimi nisogee mahali hapa kwa muda huu hapa, ni kukujuza haya maneno ambayo Mwijaku amesikika akiyatamka. Unajua muda mwingine machao wanakuwaga ni uongo, lakini kuna muda zinakuwaga ni taarifa za kweli. Huyu Baba Levo sijui Mwijaku Juma Lokole, kuna vitu vingine kweli wanaenda OP, lakini kuna vitu vingine wanaenda mule mule, na ni kweli anakuwa anafanyika. Na kawaida mtu unapoenda mji ambao kuna ndugu zako, hata hapa Dar tu, mfano umepita maybe Tabata, unajua kabisa hapa Tabata ukiachana na issue ambayo nimekuja kuifanya, lakini pale jirani pale kuna mamangu mdogo ama kuna nani, kwa unaweza ukamtwangia simu ama ukaenda kumsurprise tu ukamsalimia then ukaondoka. Na hata unapopata safari ya kwenda mkoa, pengine umeenda tu kufanya mambo yako ama kumpeleka rafiki ama kwenye nini, lakini unapojua kabisa ni mkoa ambao ndugu zangu wapo, basi unakimbia hata dakika tatu mbili kwenda kuwasalimu ndugu. Kwa hiyo ndicho ambacho huyu hapa Mwijaku amekizungumza, kwa sababu ametoa huko Morogoro na ni mji wa Mzee Salim Nyange, mji wa baba wa Diamond Platnumz. Bila shaka hata ndugu wengine wakiwemo baba wakubwa, baba wadogo na watu wengine wengi wapo kule Morogoro, kwa sababu huko ndiko chimbuko lao lilipo. Basi kuna ndugu wengine ambao Zuchu na Diamond Platnumz pengine wameenda kukutana nao. Ni kwa mujibu wa Mwijaku. Ni mujibu wa Mwijaku huyu aliposikika akizungumza kwenye hii gari hapa akisema kwamba wanampeleka Zuchu nyumbani kwa Mzee Nyange, nyumbani kwa baba wa Diamond Platnumz kumtambulisha rasmi. Alafu kuna hii nyingine akasema, je, Zuchu atakubali? Bana, ni mji ambao hata Zuchu hajawahi kufika. Unafahamu Zuchu hajatembea mikoa mingi sana hapa Dar, na hata Mbeya pia ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Hivyo hata huku Morogoro pengine mara yake ya kwanza, kwa sababu ameulizwa hapo umeshawahi kufika Moro, Zuchu akabaki tu kuwa anacheka. Kwa hiyo Mwijaku anatuambia huu ni mji wa Mzee Nyange. Leo ndo kwanza anakanyaga Zuchu. Tunaenda kumtambulisha moja kwa moja kwenye ardhi ya Mzee Nyange. Tumekuja kuandika historia. Je, Zuchu atakubali? Atasema yes. Huku akimalizia na kumwambia Zuchu amzalie mtoto Diamond Platnumz, tuandike historia. Kwa sababu hao wote ni kweli tunawakumbuka kwa sababu wana kopi za Diamond ama wana watoto wa Diamond. Na ndio maana stories zimekuwa haziishi sana. Mfano Zari, mfano Tanasha, mfano Hamisa, wamekuwa wakizungumzwa sana kwa sababu ni watu ambao Wana watoto. Kwa hiyo wameandika historia, tayari wameacha historia. Lakini je, huyu Zuchu ni kitu gani ambacho atakumbukwa nacho? Kwa hiyo amemalizia kwa kusema mzalie mtoto tuandike historia, huku Diamond Platnumz akionekana kuangua kicheko na huyu Zuchu pia akionekana kuangua kicheko kweli kweli. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo mambo yaliyojiri huko. Mwijaku anasema wanampeleka Zuchu kule. Huenda ikawa ni utani, of course kumtambulisha, unajua kutambulisha mtu ni kujipanga, na hawezi tu ukaenda tu hivi ukaunganisha safari. Ni safari ya kiheshima, kwa hiyo inatakiwa ifanye maandalizi ya peke yake, na kama umeamua kwenda basi uende tu kwa ajili ya hiyo. Lakini kusalimia unaruhusiwa, kama ni kusalimia tu kwamba eti nimeenda huku hata kama sijajipanga ratiba zangu mimi mwenyewe nazijua, kwa kuwa nimekuja huku basi ngoja nipite pale. Sidhani kama Diamond ameshindwa kufanya hivyo, unaelewa? Sababu alienda kule siku ya jana na pia leo hii watakuwa wana show pale, na kikawaida huwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa pengine watapata muda wa kutembea maeneo mbalimbali huko Morogoro, ikiwemo kwa ndugu zao jamani. Kwa hiyo wameamua kufanya hivi, maana ukiisha hii Diamond Platnumz atakuwa kule Zanzibar. Nilikusogezea historia, ataenda Zanzibar kwenye Septemba 10 hivi kitu kama hiko. Napo huko tena watu wanasema la, Diamond Platnumz na maana anaenda kwa Zuchu eh? Yes, anaenda mjini ama anaenda nyumbani kwa kina Zuchu. Na kama ambavyo huku kote amekuwa amekizunguka na Zuchu, je, huko hatoenda na Zuchu? Japokuwa show ya kule Zanzibar ama kitu ambacho anaenda kufanya kule Zanzibar, nafikiri ni mwaliko wa peke yake. Sio kwamba Wasafi Bet kwamba ndo ataenda na Zuchu ama na wale mabalozi wengine wa Wasafi Bet. Ni issue tu amealikwa pale Zanzibar kwa ajili ile ya show, kwa hiyo anaweza kaenda na Zuchu ama pengine asiende na Zuchu na issue nyingine kama hizo. Lakini ndio hivyo Morogoro, lakini next trip ni kule kule Zanzibar. Jamani jamani jamani. Kondo hivyo Zuchu amefika mjini kwa baba mjengo. Zuchu amefika katika kijiji cha Diamond Platnumz. Mambo yanazidi kuwa mengi. Huyu anasema kumbe mlipeleka na barua na hamkusema. Sure. Yaani wanasema kwamba kwa mujibu wa Mwijaku, sasa wanajiuliza kwamba kumbe na barua mlipeleka lakini hamkuweza kusema. Huyu anasema mbona kama katutukana. Mwingine akasema Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku. Wanasema Zuchu anajikubali sana, atembea bila kujipodoa. Kwa kweli hapo Zuchu alikuwa hajapaka makeup yoyote. Fahamu Zuchu si mtu wa makeup sana. Yaani ukimwona ameji makeup jua kwamba kuna issue ambayo anaenda kuifanya kwa muda huo. Yaani kwa vitu vya urembo urembo Zuchu. Ndio maana wengi sana wanamsema, anamwambia yani kwenye kuvaa, kwenye kujiremba bado, lakini ni binti wa Kiislamu. Unaelewa, hata kucha zake ukiziangalia hivi hajawahi kubandika Zuchu. Ni kucha zake tu za kawaida, labda tu apake hina ama nini. Na hata makeup pia akipaka ni ya kawaida sana. Kwa bado anajiweka ile hali ya natural natural hivi. Naona. Wepa akauliza mbona leo Zuchu hajakaa na bibi wake? Watu wakamwambia mbona walikuwa wamekaa wote? Sema tu hapo pengine katika hiyo ambayo umeiona wewe hawajakaa wote, ila walikuwa wamekaa wote. Wewe anasema Mlugulu Kubwani Morogoro Kididimoko. Mwingine akasema kwamba jamaa. Anyway, wanasema mwingine alicomment hapa akasema tushaona mengi, lakini wengine wanasema kwamba kitu mara ya kwanza kabisa unafahamu tulitambulishwa kama Diamond Platnumz ni yani mama yake ni mtu wa Kigoma, fahamu yule Bi Sandra mama Dangote, yeye ni mtu wa Kigoma, wale ni Waha, na ndio maana hata kule Kigoma Diamond amepapa kipaumbele, amejenga msikiti kule, na kuna kipindi walienda kule katika kusherehekea miaka mingapi ya muziki wake, walienda kuweka kambi kule, wakachafua hali ya hewa kweli kweli. Kwa ni mji wa mama, na tulijuzwa kwamba yeye upande wa baba yake ambaye ni mzee Abdul ni wana asili ya Kiganda-Ganda. Mpaka watu wakaelewi sasa yeye Diamond Platnumz atakuwa ni kabila gani. Mpaka wengine wakawa wanasema huyu na Zari wote ni Waganda. Sasa hivi mzee Abdul hayupo, sio ukoo wake ule ama sio chimbuko lake, mimi anarudi kule Uruguruni. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Diamond anatujuza kwamba yeye ni Mluguru sasa na wala sio Mganda ama chimbuko la kule kama ambavyo ilikuwa inadaiwa kipindi kile. Tulivyokuwa tunajua kwamba baba yake mzazi ni mzee Abdul. Maisha yanaenda kasi, maisha yanabadilika jamani. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph.